Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, Nelly, hata uwe rafiki wa askari miaka ngapi, hata ukuwe karibu na askari kila saa, mko na yeye, mnazunguka na yeye, mnatembea na yeye, mnafanya mambo yenu na yeye, mumekuwa marafiki wa miaka, don't trust any askari, don't. Atakuruka futi 1000 yenye hata utafikia. Atakuruka askari. Askari mbu ofisa mbu afande. Atakuruka. Atakaye kujua we ni rafiki, atakaye kujua wewe mmefanya biashara gani na yeye, atakaye kujua ni pesa ngapi mmekulanga pamoja, atakaye kujua mmesherekeanga aje, vacations mmeendanga. Ataki kujua hiyo. Ile kuruka atakuruka. Utajikuna matako mpaka yayeyuke. Kwa Pastor J, yule Aipoa Morris, Constable Aipoa Morris aliruka akina Bella, akina J akasema yeye hawajui, hajawahi waona, hajui kabisa. Yaani mtu nilikwambia, mtu mwenye alileta kamera did a very good thing. Bila kamera, evidence iko. Anasema hajui hata Pastor J, hajui Bella, hajui Mary, hajawahi kutana nao, hajawahi waona. Ogopa ofisa. Aliwaruka. Hata wenye alikuwa nao ndo hawa wanaletwa mbele yake, ndo hawa, si uliwaona hawa? Anasema mimi sijai waona. Again alitumana Alex akuja ashikwe. Afande Mary na William wakashika Alex wakapeleka ndani. Cash bail kaikuja 450K. Pastor J alitumia OCS. Sijui ni OCS ama ni Ocpd, mara OCS, mara Ocpd. Hata mnatuchanganya jameni. Mnatuchanganya. Mwenyewe anajiita Ocpd, ukienda kwingine mwingine anamuita OCS. So tuseme OCS stroke Ocpd. Labda anafanya hizo kazi zote hatujui. But Afande Mary alisema ni Ocpd. We don't know. Juu hata vile ana behave akai Ocpd. His behavior doesn't belong to be an, hey, cannot be referred to as an Ocpd. Which type of CPD? Kwani Kenya mko na maofisa wa gani? Yaani siku hizi hamnanga etiquette. Pastor J alimtumia 250,000 kwa paybill. OCPD stroke OCS amewaruka futi 1000. Amewaruka, ameruka Pastor J. Ha? Ulitumia nani pesa? Ulitumia nani? Amemuruka. Lakini Pastor J najua you have the message in your phone. Na mtu mwenye amekuja naye kwa ofisi ya Pastor J si ofisa, gaidi. Kitambulisho hapeani. Gaidi. Tai inakaa tu ya papa unichase roho niweze kumshinda shetani. Hata makoha anavaanga tai kama J amesema kiatu ni ya jirani. And then Baada ya Jay kumpa 250,000, still bado hata hajamaliza balance ya 150,000 ndio Alex atoke. Amekuja tena. Eh? Amekuja tena kwa studio ya Pastor J. Anataka tena 250, 200,000. Shilingi 200,000. Imagine. OCS stroke Ocpd. Amekuja tena apewe 200,000. Yaani nyinyi maofisa mnafikiria watu sisi wadaria tunachimba pesa. Yaani mnafikirianga tu mkiona mtu amevaa kiatu, amevaa shati, amedunga mshipi, anametameta uso. Mnamuonanga tu na mnaanza akili inakuja pesa. Ama shida yenu ni nini maofisa wa Kenya? Maofisa wa Kenya. Unajua the problem with the government is wanaonanga kila mtu ni content creator anafanya tu ma scripts ma vitu zake tu. Hawajuangi vitu zingine hapa online ama hapa YouTube. Kuna watu ambao wajitolea kufanya vitu ambavyo ni real. They don't know. Labda wanaonanga tu watu wanachapa ma content. They don't know some things are real. Some people are working on the ground, real things. Hey! Alafu tena unashika Pastor J. Sasa amefanya makosa gani? O, yani unaona kitu itakufunga, unataka hongo 200 and 200,000. Ikiwa kama uko nazo, mbona unakuja kuomba? Wewe ni ofisa kila siku, kila end month uko kwa payslip, kila end month uko kwa payslip. Unakuja kuharass mtu mwenyewe anategemea ka YouTube ndio labda apate kaunga. As our senior dev said, tunatafuta unga. Mtu bibi yake ako hospitalini anahitaji large amount of money, wewe unakuja kuitisha 200,000. Hey, OCPD stroke OCS, are you serious with your work? Yaani serikali inafaa itafute watu kama hawa. Kuna vijana huku nje wamesomea, wameenda practice, wamefanya kila kitu, hawana kazi. Hawa watu kama ma OCPD hawa, huyu OCPD huyu ndio inafaa tolewe kwa hiyo kiti. Kuna mtu mwingine hapo inafaa aende. Au waende kaa tu nyumbani, waende walime tu. Juu sasa hii ni nini? Badala ya kuprotect raia, wanaharass raia, wanadhulumu raia, wanateka pesa kwa raia, wametaki mshahara yao, wanaona maraia ndio wako na pesa. President Ruto tusaidie. Serikali yako si mbaya, lakini kuna tu nyende nyende mbili tatu hapa zinaharibu serikali. Zinaharibu gava. Unasikia jina ya maskari inaharibiwa, ni wabaya, ni wabaya. Ni kuna tu nyende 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 tu, nyende nyende tu zinaharibu serikali ya Ruto. Now I wish mngekuwa mna watch YouTubes. Muone vile maofisas wengine wako so corrupt. Wakipewa mission na wamalizi, wanachukua hongo na wanaacha mission kwa barabara. That's why hata sometimes unapata promotion mtu kupata ni shida. Amekaa station in as just amekaa hata over 15 years ni afande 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 tu. Hakuna siku amepromotiwa akafika OCPD because hongo, anaona tu hongo mbele. Na ukienda mostly kwa maafande kama hao unapata hata semi permanent hawana. Boma imechakara kwa sababu wanapenda zile za bure. Na ukipenda vya bure, Mungu naye hawezi kubariki. Atakubariki aje na unapokea vitu za bure bure? Unadhulumu watu ndio unapata pesa. Hawezi kubariki. Hiyo pesa utakuwa zinaenda tu hivyo, unafanyia mambo yako ya ujinga, zinaisha. Don't trust any officer, my people. Hawa watu wanakuruka. Hawajuangi nilikuwa na rafiki Nelly. Hawakuangi nilikuwa na rafiki ya ati Malaika. Hawajuangi nilikuwa na rafiki Peter. Watakupita na wewe nani? Watapita na wewe. Don't trust any officer. Ikiwa ofisa anaweza tuma enda hata mama yako mna wewe. Lakini justice itapatikana tu. Tuko na George. Justice itapatikana. Saa hii waache wang'are tuna wanang'aria juu ya mabunduki. Kwanza hata wajamaa wenyewe hawana nguvu bila bunduki watu imagine vile Ati ofisa. Ngoja George anawakujia, mtashangaa. Ngoja tu. Ngoja J atoke. George atakuja, mtashangaa. Wewe Ocpd, kazi inaenda kuisha jameni. Watu kama ndio nafaa wakuje huku TikTok watrendishe kabisa. Pastor J, trendishe huyu mtu TikTok, justice, justice, uone vile Gen Z wataenda kumsalamia haraka haraka. Sahii hata kunanga tukurutana ati hey, chukua OBS lakini usikae sana. Trendisha mtu TikTok kama uko na OB. Trendisha mtu TikTok. Waone kweli huyu ofisa. Kuja TikTok justice iko utapata haraka sana. Watu kama ndio nafaa waende wakae nyumbani, watu wengine waajiriwe. Vijana ni wengi wanataka kazi. Ai. Bye bye guys. Make sure you subscribe.